Mimi naitwa Dr. Peter Richard Kisenge, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo wa taasisi ya Jakaya Kikwete. Ningependa kuzungumza kidogo kuhusu mitambo mikubwa miwili ambayo iliwekwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtambo wa kwanza wa Cath Lab uliwekwa mwaka 2015 na uliwekwa kipindi cha awamu ya 4, na mtambo huu wa pili ambao ni mtambo mkubwa ambao kwa nchi za Afrika Mashariki ni mtambo wa pili, lakini kitu kinachotofautisha mtambo huu wa pili ni kwamba ni wa kisasa zaidi kuliko nchi zozote za Afrika Mashariki na ya Kati. Mtambo huu wa Cath Lab ni mtambo unaitwa Cath Lab, lakini una vifaa maalum vya kuchunguza umeme wa moyo, unaitwa 3D Carto System. Ni mtambo mkubwa ambao umeigharimu serikali karibu bilioni 4.9. Sasa mtambo huu umewekwa mahususi kuweza kusaidia matatizo ya magonjwa ya moyo. Hapo awali tulikuwa tuna mtambo mmoja ambao ulikuwa unafanya kazi ya kuchunguza mishipa ya moyo, inasaidia katika kuchunguza watoto kama wana matatizo ya matundu ya moyo na kuwatibu yale matundu ya moyo, kuchunguza presha za moyo na kusaidia katika kuweka betri za moyo. Lakini tukawa tunapata changamoto kwa kutokuwa na mtambo ambao ulikuwa unatakiwa uwasaidie watu wenye matatizo ya moyo kwamba wanakuwa na makovu katika moyo wao, na yale makovu yanazalisha umeme ambao sio umeme mzuri, umeme mbaya na unaosababisha watu wapate sana shida, wengine wanaanguka, wengine wanapoteza maisha kwa sababu wanapata umeme mbaya huo wa moyo. Sasa na wengine wamezaliwa na umeme ambao unatoka katika njia ambayo sio njia mahususi inayotakiwa ambayo Mwenyezi Mungu ameiumba. Kwa hiyo walikuwa wanapata shida kwa sababu tulikuwa tuna huo mtambo. Sasa kwa kuona haya, serikali yetu ya awamu ya sita ikaweza kununua mtambo mkubwa wa Cath Lab wenye Carto System 3D ambao sasa utakuwa ni mahususi wa kuchunguza huo umeme wa moyo na kuchoma zile njia ambazo zinapelekea umeme huo utoke vibaya. Na mtambo huu utasaidia sana kuokoa maisha ya watu ambao walikuwa wanayapoteza kwa kuwa na shida hii ya umeme wa moyo. Sasa mtambo huu ni mtambo maalum kabisa, ni mtambo ambao ni wa kisasa zaidi na unapatikana hapa nchini kwetu, na ni mtambo ambao ni mpya na unaweza kufanya matibabu mengi ya moyo. Lakini mbali na matatizo haya ya umeme wa moyo, mtambo huu pamoja na kutibu umeme wa moyo, lakini unaweza kufanya mambo mengi kuliko ule mtambo wa awali. Kwanza unaweza kutibu matatizo ya mishipa ya damu ya moyo, kutibu wagonjwa wenye matundu ya moyo ambayo yapo, na kuangalia pressure za vyumba vya moyo ambavyo zinakuwa na matatizo, ili kuweza kuwasaidia madaktari bingwa wa upasuaji kujua endapo watamchukua huyo mgonjwa na kumpeleka kumfanyia upasuaji wa moyo. Mtambo huu utakuwa vile vile unatumika kuwachunguza wagonjwa kwenye matatizo ya pressure ambazo utakuwa unapima pressure mbalimbali katika vyumba vile vinne vya moyo, ili kuweza kuwasaidia madaktari wa upasuaji, hasa hususa madaktari wa watoto, kujua kwamba endapo watamchukua huyu mgonjwa na kumpeleka kumfanyia upasuaji mkubwa wa moyo kwa kufungua kifua, huyu ataweza kutoka salama. Sasa mtambo huu ni mtambo mzuri kwa sababu kwanza unatoa radiation kidogo kuliko ule mtambo wa awali. Ule mtambo wa awali ulikuwa unatoa radiation inaweza ikaathiri hata wale watendaji waliokuwa wanafanya kwenye hicho chumba, lakini huu umekuwa kisasa, unatoa radiation kidogo sana, na zaidi unaweza kuchunguza hata wagonjwa ambao wana matatizo ya mishipa ya damu ambayo ni kwenye miguu, kwenye mikono. Ule mtambo wa awali ulikuwa hauna kitu kinachoitwa DSA au unaitwa Digital Subtraction Angiogram, ambao huu sasa una uwezo kufanya. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa na wigo kubwa sana la kuweza kuwahudumia wagonjwa wetu bila kupata matatizo yoyote.